Tike, rejesha mahusiano ndani ya familia. Rejesha mahusiano ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ndani ya familia? Sisi wote ni wanafamilia. Amen. Kila mmoja ni mwanafamilia kwa jinsi yake. Amen. Mimi na yule na yule tunaunganisha kitu kinatoa familia moja. Kwa hiyo muunganiko wetu hapa ni familia mbalimbali ambazo tumekusanyika mahali hapa. Amen. Lakini wote ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapoongelea kwa habari ya familia, ninamaanisha familia ya mtu mmoja wapo mahala hapa. Amen. Ya kwamba rejesha mahusiano ndani ya familia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini rejesha mahusiano? Mahusiano ni kitu gani? Mahusiano ni mawasiliano kati ya mtu na mtu. Mahusiano ni mawasiliano kati ya taifa na taifa, nchi na nchi, sehemu na sehemu. Yale mawasiliano ya kati ya hizo sehemu mbili yanaitwa mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ni mahusiano kati ya mtoto na mzazi. Yawezekana ni mahusiano kati ya mtu na jirani yake. Yawezekana ni mawasiliano kati ya mtu na mwanafunzi. Yawezekana vyovyote vile, lakini ni baina ya pande mbili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachosoma leo au tunachojifunza leo ni kwa habari ya mahusiano ndani ya familia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano ndani ya familia. Na utaweza kuona kwamba mahusiano kwa kifupi unaweza kuita ni baraka. Amen. Mahusiano ni sehemu ya baraka. Kwa nini ni sehemu ya baraka? Baraka ni kifurushi kikubwa. Na ndani ya baraka utaweza kuona kuna furaha. Ndani ya baraka utaweza kuona kuna amani. Ndani ya baraka utaweza kuona kuna uchumi. Ndani ya baraka utaweza kuona kuna afya. Ndani ya baraka utaweza kuona ya kwamba vipo vitu mbalimbali ambavyo vimesheheni, hivyo vinaitwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukitamka baraka tunamaanisha elimu iko ndani ya kifurushi, afya iko ndani ya kifurushi, heshima iko ndani ya kifurushi, uchumi uko ndani ya kifurushi, kazi iko ndani ya kifurushi, ukuu uko ndani ya kifurushi. Vyote hivyo kwa pamoja vinajumlishwa, vinatoa neno baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahusiano yako ndani ya kifurushi cha baraka. Amen. Yanapovunjika inamaanisha kwamba baraka zako zimekuwa na ufa. Amen. Kwa hiyo mahusiano yote popote pale yakivunjika, baraka za mtu zimekuwa na nini? Zimekuwa na ufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema ya kwamba mahusiano ni sehemu ya baraka. Amen. Sisi wote ni watoto wa urithi wa Ibrahim. Na Ibrahim yuko katika agano la baraka. Ili baraka ziweze kutufikiria sisi. Ibrahim akapewa ahadi ya baraka ambazo zitafikia mataifa kwa mataifa. Zile baraka za Ibrahim ndizo ambazo zitafika kwetu sisi kama familia. Amen. Zimeanza kwa mtu mmoja, lakini zinapita kizazi kwa kizazi. Zinaanza kwa mtu mmoja, zilianza kwa Ibrahim, zinaanza sasa kusogea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo baraka ndizo zinazotufanya sisi tusheheni, tutembee katika ukuu. Zile ambazo aliambiwa Ibrahim ya kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakufanya wewe kuwa mtu mkuu, jina lako litakuwa kubwa na wewe utakuwa ni wa baraka. Maana yake ni kwamba kumbe Ibrahim hatakuwa yeye sasa ni mtu wa baraka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana hapa tunakwenda kuona kwamba mahusiano ni baraka. Yanapokatika ni kwamba tayari baraka zako zimekatika, baraka zako zimeyumba, baraka zako zimekuwa ndivyo sivyo. Utaweza kuona hata kama ni nchi. Nchi kama ina mahusiano na nchi nyingine, mahusiano yale yakikatika tu ni kwamba tayari. Kinyume cha baraka huwa ni laana. Kinyume cha baraka huwa ni uadui. Kwa hiyo mahusiano yanapokatika ina maana kwamba ametangaza uadui. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mahusiano nchi na nchi yakikatika, ina maana ile nchi tena sio rafiki. Ile nchi sasa inaweza kufanya chochote kwa sababu hamna mahusiano mema. Bwana Yesu asifiwe. Na utaweza kuona kwamba mahusiano yanapokatika mtu na jirani yake, chochote kile kinaweza kutokea. Kwa nini? Wewe na jirani yako mahusiano hayako sawa sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yanapokosanika ndani ya familia, chochote kile kinaweza kuibuka ndani ya familia. Kwa nini? Kuna ufa ambao tayari umemega zile baraka. Kwa hiyo chochote kile kinaweza kutokea ndani ya familia. Kwa nini? Hakuna mawasiliano, hakuna mahusiano ndani ya familia. Kwa hiyo chochote kile kinaweza kuinuka kuzuia baraka zako. Kwa nini? Ufa upo ambao umebeba mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme kwamba mahusiano, baraka si pesa. Mtu anapokuambia mtu fulani amebarikiwa, si swala la pesa. Baraka ni zaidi ya pesa. Amen. Baraka inabeba amani, baraka inabeba furaha, baraka inabeba upendo, baraka inabeba kustawi, baraka inabeba kazi. Yaani imesheheni vitu vingi, ni zaidi ya pesa. Namaanisha kwamba mtu aliyebarikiwa anaweza kuwa na kitu cha thamani ambacho ni zaidi ya pesa. Amen. Baraka imebeba hekima. Ukisoma katika kitabu cha Biblia unaona kwamba mtumishi wa Mungu Suleiman aliomba hekima. Kwa nini aliomba hekima na hakuomba pesa? Kwa nini? Hekima ina uthamani kuliko hata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baraka imebeba hekima ndani yake. Amen. Inapokuwa imekatika katika familia, mahusiano pia yanakatika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ninaongea na mtu ananielewa. Ili familia itembee, neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa, pia nitakupa jina kubwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema jina kubwa, ina maana kwamba Ibrahimu anaanzisha familia pale. Amen. Jina kuu ina maana ni umaarufu, ni nguvu ndani ya ukoo, ndani ya familia. Na inapokuwa imekatika hiyo, ina maana ile nguvu haiwezi kupenya. Kwa nini? Imebebwa kwenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ili familia itembee na nguvu, ni lazima iambatane na hizo baraka. Familia yoyote ile. Amen. Familia yoyote ile. Jamii inajengwa na familia mbalimbali, lakini familia yoyote ile ili iweze kutembea katika ukuu, katika umaarufu, katika kujuana, katika kueleweka, kufahamika, iwe na nguvu, lazima ibebe mahusiano. Amen. Lazima itembee na baraka za mahusiano. Yakikatika tu ndani kwa ndani, ile familia huwa inaporomoka, jina huwa linaporomoka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naongea na mtu anaelewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na utaweza kuona jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa mtumishi wa Mungu Isaka. Isaka alikuwa na watoto wawili. Alikuwa na Yakobo, alikuwa na Esau. Amen. Na alipokuwa amefika katika uzee, akataka kuwabariki wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotaka kuwabariki, ilikuwa ambariki Esau. Lakini kwa hila Yakobo akachukua zile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone chanzo cha mgogoro wa mahusiano unavyoweza kuanza. Kwa hiyo mgogoro ukaingia katikati ya Esau pamoja na Yakobo kwa sababu ya baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mgogoro ukaanza katikati ya Esau na Yakobo. Chanzo kilikuwa ni baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na Yakobo akachukua zile baraka kwa ila, baba yake akambariki. Wakati anambariki, akili yake inavyodhani kwamba anambariki Esau. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na anaanza kutamka zile baraka. Kwa hiyo unaona kwamba Yakobo akabarikiwa. Na ukienda mbele sasa 27 mstari wa 34 unakuta kwamba Esau anarudi, ambaye ni mkubwa, alistahili kupata hizo baraka. Alipokuta hizo baraka zimechukuliwa na Yakobo akalia. Biblia inasema sura 27 mstari wa 34 ya kwamba Esau alipofika akakuta zile baraka zimechukuliwa, baba yake anamwambia nimekwisha kubariki, akalia kwa uchungu mkubwa. Amen. Mahusiano ya kukata yalianzia pale. Amen. Mahusiano kuvunjika kati ya Yakobo na Esau yalianzia pale. Kwa nini? Chanzo ilikuwa ni ugomvi wa baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka uone jinsi ambavyo mtu anaweza kuwa na mali lakini bado hajabarikiwa. Mtu anaweza kuwa na vitu lakini bado hajabarikiwa. Yakobo yamkini alikuwa na vitu lakini alikuwa bado hajabarikiwa. Esau alikuwa na vitu lakini alikuwa bado hajabarikiwa. Wanagombea zile baraka ambazo zinatoka kwa baba yao Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siri iliyoko katika zile baraka ambazo zilikuwa zinatoka kwa Isaka zilikuwa ni baraka za uzao wa mataifa. Inamaanisha kutoka vizazi hadi vizazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea mbele huko katika kitabu cha 32 mpaka 33 utaona jinsi ambavyo Esau baadaye alikuwa ni mkubwa, wakaendelea akapata watoto, akaendelea na maisha yake. Na huku pia Yakobo akaendelea pamoja na maisha yake, naye akapata mali, akapata mke, akapata watoto, kila mtu akawa na maisha yake, lakini bado zile baraka zilikuwa hazijaingia maishani mwa Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano ambayo yanatengeneza daraja la baraka yalikuwa yamevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mtu anaweza kubarikiwa na zile baraka mtu akazivunja kwa kuvunja mahusiano. Amen. Mtu anaweza kuwa na baraka, ameneemeka, lakini pale atakapotengeneza ufa wa mahusiano ndani ya familia, zile baraka huwa zinaporomoka. Amen. Yakobo akawa amebarikiwa lakini hakupata baraka. Amen. Baba yake amembariki, amemwekea mikono, ametamka maneno mengi ya kwamba utakula umande wa mbingu, lakini bado zile baraka kwenye maisha ya Yakobo hazikuingia. Kwa nini? Kuna ufa hapa umesimama, unanena mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda tuende kwenye mahusiano mema. Amen. Kwa sababu mahusiano ni sehemu ya package, ni sehemu ya kifurushi cha baraka. Kwa hiyo ukikivunja tu zile baraka huwa zinasimama. Amen. Ukuu unaporomoka, mema ya nchi yanaporomoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu lilikuwa ni agano la Mungu juu ya Ibrahim ya kwamba hizi baraka zitakwenda kwenye mataifa. Na kumbuka zile baraka za kimataifa za vizazi kwa vizazi zinabebwa na mtu mmoja anayesimamia kile kizazi. Na katika huo uteule alikuwa ameteuliwa Yakobo, ndiye aliyebarikiwa ili aweze kuvusha zile baraka kutoka kwa Isaka sasa ziingie kwa Yakobo ili ziende kwenye kizazi kinachofuatia. Sijui kama unaongea na mtu ananielewa. Hapa tunaongelea kwa habari ya baraka ya kizazi, uzao, kutoka uzao mmoja zinabebwa na mtu mmoja. Katika uzao wa Isaka aliyekuwa ameteuliwa ni Yakobo. Anatakiwa atoe zile baraka sasa apeleke kwenye vizazi vinavyofuatia. Lakini haziwezi kupenya zile baraka kwa sababu gani? Kuna mmomonyoko wa mahusiano kati yake na Esau. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Mungu wetu ni Mungu ambaye anataka tutembee katika kanuni zake. Kanuni zake ni kwamba mahusiano ni sehemu ya package ya baraka. Kwa hiyo hapa kimemonyoka kimoja, ina maana kifurushi hakijakamilika cha kumfanya Yakobo aweze kuvusha hizi baraka kupeleka kule. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Na Yakobo akaanza kuona kwamba kumbe baraka zile hazijaingia katika maisha yake. Yakobo anajaribu kwenda kwa Esau kumwambia tutengeneze, turudishane basi mahusiano, maana naona mambo hayaendi. Esau moyo wake kuwa ni mgumu. Akawarudisha watumishi wake, anawaambia kwamba mwambieni kama ni mali na mimi ninazo. Kwa nini? Moyo ulikuwa ni mzito kuweza kutoa ridhaa ya kuachilia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu lilikuwa ni agano la Mungu, zile baraka ziweze kufikiria mataifa, zimetoka kwa baba Ibrahim, zimekuja kwa Isaka. Sasa zitoke kwa Isaka ziende wengine mataifa, zinapita wapi? Yakobo anarudi kwa Mungu kumlilia tena. Amen. Mwanzo 32. Ukisoma historia ya Yakobo, alipita pita kwenye mapito. Pamoja na kwamba alibarikiwa, lakini bado akaenda kwa mjomba wake Labani, akapita kwenye mapito ya shida, bado haoni zile baraka. Anageuka kwa Mungu ya kwamba Mungu ulisema, lakini mbona hizo baraka sizioni? Nahitaji kwenda kutengeneza na Esau, lakini Esau amefunga lango. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma mbele utaona baada ya kumlilia Mungu, kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Mungu ahadi zake ni ndio. Mungu huwa hapindui ahadi zake. Amen. Mungu aliingilia kati. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni parefu ukisoma unaona jinsi ambavyo Mungu aliingilia kati, akageuza moyo wa Esau ili zile kanuni za kufikisha baraka ziweze kutimilika. Amen. Akageuza ule moyo wa Esau. Esau aliyekuwa amewafukuza wale watumishi wake walipomletea zawadi ya suluhu, wakasema ya kwamba wanaleta sadaka ya kutengeneza suluhu. Esau akaikataa akasema ya kwamba kama ni mali na mimi ninazo sitaki. Lakini sasa Mungu alipoingilia kati, Yakobo alikwenda akamlilia Mungu, akamwambia Mungu ulisema, lakini tazama haya mambo hayajatimilika. Amen. Mungu akaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ziko familia tumefarakana na yale mambo hayawezekaniki, iko haja ya kumlilia Mungu. Amen. Yuko mwanadamu hawezi kuachilia, lakini amebeba baraka zako. Zile baraka haziwezi kusonga mbele. Ziko koo zimefarakana watu kwa watu, hawawezi kusonga mbele. Walikuwa na majina makubwa ya koo, lakini sasa majina hayajulikani wala majina hayasikiki. Kwa nini? Huko mmomonyoko wa mahusiano katikati ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu walikuwa na majina makubwa, wakitembea wanasema ametoka katika ukoo fulani, akizaliwa mtoto akiitwa ni mtoto wa mfalme fulani, lakini ghafla zile koo hazitambuliki tena. Shida iko pale. Amen. Shida iko pale ya kwamba huko mmomonyoko wa mahusiano. Ule mmomonyoko ukishatengeneza pale daraja, jina huwa linashushwa, kibali kinaondolewa, inabaki vya kawaida kawaida. Hakuna utakayesema kwamba ni mtoto wa Daudi akashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna utakayesema mtu fulani akaona kama, lakini zikiwa mahusiano yamekaa vizuri, Mungu amekupa jina huwa linainuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaingilia kati kwa Esau ili agizo lake, ahadi yake ya kwamba utakuwa taifa kubwa itimilike juu ya Yakobo. Bila Esau kutengeneza na Yakobo hawezi kuweza kupitisha pale baraka, maana tayari kuna ufa, jinsi ya kupita haiwezekaniki. Nia ya Mungu ni kwamba hizi baraka zifikirie mataifa. Amen. Kwa hiyo Mungu anamuingilia Esau. Amen. Kumbe iko haja ya kupeleka sadaka kwa ajili ya suluhu. Amen. Hii ilikuwa ni zawadi, lakini ilihesabika kama sadaka ya matengenezo, sadaka ya kurejesha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sadaka? Kwa nini kurejesha? Ili za baraka zile ziweze kupenya. Amen. Akapeleka na sadaka, wakatangulia mbele ya kwamba hii ni zawadi, lakini Yakobo mwenyewe yuko nyuma anakuja. Amen. Na ile zawadi ilipotangulia, ukisoma mbele unaona jinsi ambavyo Esau anaipokea, na alipoipokea akawa anamsubiri ndugu yake. Tayari Mungu alikwisha kumwandaa. Kwa haja ya kurejesha mahusiano, iko haja ya kutengeneza. Amen. Zile familia ambazo zimeharibiwa, zile familia ambazo zimebomoa ukuta, ukuta wa mahusiano, ukuta wa mawasiliano, pale zile baraka pia zinasimama. Hata kama zitakuwa zinakwenda kidogo kidogo sana. Hata kama hiyo familia itakuwa na jina kubwa, inafika mahala jina linafifia. Hata hiyo familia kama itakuwa na namna nyingi ya uchumi, ule uchumi utafika unadidimia. Amen. Kwa nini? Baraka za Mungu ni za kanuni. Na kanuni ya baraka, mawasiliano ni sehemu ya package ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi waliwahi kusikia mtu ana mahusiano ya urafiki na yale mahusiano yanapovunjika, mtu anaumia, mtu anaugua, mtu anatembea na vidonda ndani ya moyo. Na ni mtu aliyekutana ukubwani, lakini yale mahusiano yanapovunjika, yule mtu anaumia, yule mtu anatembea katika kuugua. Kwa nini? Kwa sababu ile ni sehemu ya baraka zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alikuwa na mume na mke wameoana, wametengeneza baraka. Amen. Wanapoachana kuna maumivu. Amen. Kwa nini? Ilikuwa ni sehemu ya baraka. Amen. Mtu na jirani walikuwa wanaongea na ghafla wamekuwa hawaongei, wameumizana. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kwamba sasa hao ni maadui. Tayari mioyo inatembea imeumia. Kwa nini? Sehemu ya baraka yao imeondolewa. Amen. Mtu na ndugu yake wamekwaruzana, na wanapoonana mioyo inauma, mahusiano yao yamevunjika. Kwa nini wanaumia? Sehemu ya baraka yao imeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nimesimama kukueleza habari njema ya kwamba Yesu Kristo alimwaga damu ya upatanisho ili sisi kwa sisi tukapate kupatana, ili sisi kwa sisi tukapate kutengeneza. Pale tunapoimimina damu ya Yesu Kristo, inarejesha kile kilichopotea, inarejesha zile baraka zetu, inarejesha kile ambacho sisi kwa nguvu zetu sisi hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimwaga damu ili kurejesha kilichoharibika. Yesu alimwaga damu ili kurejesha kilichopotea. Ukivunja mahusiano, baraka yako imepotea. Ukivunja mahusiano, ina maana ya kwamba baraka zako zimezamishwa, zimevunjika pia. Lakini Yesu alimwaga damu yake ili kurejesha kile ambacho kimepotea, ili kuleta amani kwa watu wote tulioko duniani. Kwa hiyo ziko nia mbaya ambazo zimekuwa zimetufarakanisha na tukatembea katika faraka, tukatembea katika uhasama. Kumbuka, unapokosana na mtu kwa mahusiano, kinachokuja mbele yako ni uhasama. Na ukija uhasama, ina maana ya kwamba unatembea katika kisasi, unatembea katika kuporomoka, na kule kuporomoka kunaziba zile baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta kwamba heshima huwa inaporomoka, mahusiano yanashushwa heshima. Amen. Amani ikiondoka, machungu yanaingia. Amani ikitoka, afya ya kiroho inaporomoka, kwa sababu unatembea umebeba mtu, unatembea. Esau akatembea amembeba Yakobo. Amen. Akamwambia, ulibeba mbaraka wangu wa uzaliwa wa kwanza, tena umebeba baraka zangu kama mzaliwa wa kwanza. Ndani yake amembeba ili baraka zile zifikie mataifa, zipite kwa Yakobo. Ilibidi watengeneze, ilibidi wafanye mwafaka, ilibidi wafanye marekebisho, ilibidi wapatane, ilibidi wafanye suluhu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika Biblia, kila aliyepita, kila aliyetamka kwa ukuu amefanya matengenezo. Esau na Yakobo wakafanya matengenezo. Lakini ukienda kwa baba yao Ibrahimu, Ibrahimu ili apitishe zile baraka ziweze kufikiria uzao, Ibrahimu pamoja na Sara kulikuwa kuna mafarakano katikati yao sababu ya Ishmael. Amen. Sasa wakati Isaka amekuwa mkubwa, Isaka amekomaa sasa. Amen. Wakati wake wa kuingia katika agano la Mungu ambalo alisema ya kwamba agano langu litakuwa na Isaka umefika. Sara anamwambia Ibrahim, mtoe Ishmaeli. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno likawa ni baya machoni pa Ibrahim. Lakini ashukuriwe Mungu akaingilia kati. Ukisoma Biblia, Mungu akaingilia kati. Amen. Alipoingilia kati akamwambia mtoe, hilo neno ni jema, mtoe ili mtengeneze na Sara, maisha ya baraka yaingie ndani ya agano la Isaka. Pasipo hii suluhu, hizo baraka haziwezi kwenda kwa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naongea na mtu ananielewa. Ili baraka zitoke kwa Ibrahim ziingie kwenye mataifa na vizazi. Kumbuka hizi ni baraka za vizazi. Amen. Yuko mtu mmoja ambaye anaweza kubeba baraka za familia nzima. Akivunja mahusiano, zile baraka zifike kwa watu. Amen. Yuko mtu mmoja ambaye anatembea ndani ya familia, ameshikilia familia yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasimama kama bomba linalomwagilia mashamba katika ulimwengu wa roho. Yule akivunja mahusiano, zile baraka huwa zinakoma. Ndio maana unaweza kukuta familia ilikuwa iko juu alafu inashuka. Kwa nini? Angalia aliyekuwa amebeba baraka ni yupi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za vizazi kwa vizazi zinakuja na mahusiano.
Kwa hiyo imetupasa sisi kurejesha mahusiano ili tuweze kutembea katika baraka. Imetupasa sisi kutengeneza sisi kwa sisi ili tuweze kutembea katika baraka. Imetupasa sisi tutengeneze ili tuwe na mahusiano mema yatakayotufanya package yetu iweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zako wewe zinakwenda kwenye kizazi cha watoto wako. Kwa hiyo kama mmoja wetu katika familia amesimamisha zile baraka, kile kizazi chako hata kama hakikufanyiwa chochote hakitakwenda mbali. Kwa nini? Ni mchipuo, ndiyo kanuni ya Mungu ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zile baraka kama hazikutengenezwa, mahusiano yakanena kustawishwa, mahusiano yakanena amani na furaha, zile baraka huwa zinakoma, zile baraka huwa zinasimama, zinakwenda kwa mbinde, zinakwenda kwa kutafuta, kwa sababu mbele yake kuna kizingiti. Kwa hiyo zikipita ni kwa kuzunguka sana, hazinyooki. Jina linafifia, ukuu unapotea. Amen. Yale ambayo Mungu ameahidia ya kwamba nitakufanya jina kubwa, jina la maarufu, utakuwa taifa kubwa, utakuwa wa kustawi, utakuwa na umande wa mbinguni, huwa vinasinyaa kwa sababu ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alitenda mengi, lakini ili baraka zako ziende kwenye watoto wake, ukisoma katika Zaburi, Daudi alitengeneza sana, aliomba toba sana, akaomba kutengeneza sana, akaomba kumlingana Mungu sana, ili kwamba zile baraka ziweze kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yawezekana kabisa mtoto akaathirika na kitu asichokijua. Amen. Yawezekana kabisa mjukuu akaathirika na kitu asichokijua. Ndio maana watu wengi wameshindwa kufikia umaarufu kwa vile baba yao walivyokuwa, vile babu yao walivyokuwa. Kwa nini? Babu yao alikuwa ni maarufu, baba yake alikuwa ni maarufu, lakini akija mtoto kila akijaribu haviendi. Kwa nini? Katikati kuna mmomonyoko wa mahusiano. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Baba alianza akiwa, babu alianza akiwa mtu mkuu, wakitamka ukoo anajulikana. Akafuata baba akawa ni mtu mkuu, lakini akija kijana wake hapa katikati anaanza kupoa, anarudi chini. Fuatilia, angalia mahusiano katikati yalitengeneza ufa. Kwa hiyo alipotengeneza ufa, zile baraka hazipenyi. Kitu cha kumuinua kumfanya kuwa mkuu hakuna, kwa sababu ziko channel, iko mifumo ambayo yenyewe ni kumimina baraka, kwa maana ya kumstawisha huyu mtu aweze kukua, huyu mtu aweze kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kusimama na neno kutoka katika Wakolosai 1:20-21. Tunakwenda kumwambia Mungu ya kwamba akatusimamishe, akatufanye kwa vyombo vipya, akatufanye kututengeneza juu ya familia zetu. Pale ambapo tunaona kwamba tumetembea kinyume na tukaona katika familia zetu kumekuwa na mmomonyoko ambao umetufanya sisi tuweze kudumaa, tunakwenda kumwambia Mungu, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako. Mwambie Mungu ninahitaji neema. Mwambie Mungu nahitaji neema yako ya kutengeneza. Yako mambo mengine sio kwa kuomba msamaha tu, kuna kutengeneza kwa sadaka. Esau akabeba sadaka ya usuluhishi akaenda kutengeneza na Yakobo. Na unaweza kuona jinsi ambavyo hata Yusufu ndugu zake walipompeleka kumuua ilitengeneza ufa. Yusufu alikuwa ni mbarikiwa ndani ya familia ya baba yao, lakini ndugu zao wakamwonea wivu, wakampeleka katika shimo ili waweze kumwangamiza. Hatimaye wakamuuza kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba zile baraka zilikuwa zinatembea na Yusufu, pamoja na kwamba Mungu alimsimamia Yusufu, lakini bado Mungu alitoa mlango wa Yusufu kutengeneza na ndugu zake. Amen. Kwa njia nyingine Mungu akaleta njaa katika nchi yao, na wale ndugu zake wakamfuata Yusufu. Yusufu akaandaa chakula kama sadaka mbele zao, akaanza kutengeneza na ndugu zake, Akaingia sirini analia ya kwamba hawa ndugu walinifanyia hivi na hivi, lakini mbele yao akaandaa sadaka, wakatengeneza, wakakumbatiana. Kwa nini? Ni shuti umetengeneza kuziba ufa wa mahusiano ili uweze kupenya katika baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka zozote zile, ukitaka uwe na full package ya baraka, ni shuti mahusiano yako yakae vizuri, ili baraka zako ziweze kusheheni. Ili baraka zako ziweze kusheheni, shuti utengeneze mahusiano, shuti urejeshe kilichopotea. Yamkini ni kwa baba, babu na babu waligombana. Amen. Lakini umekuja mjukuu, umekuta haya mambo yapo, tengeneza mazingira ya kurekebisha. Amen. Yamkini ni mama na mama waligombana, na katika familia kumetokea ufa, hawa watu sasa kumekuwa na kutokuelewana, automatically ile familia itashuka chini. Ikishuka chini, tafuta jinsi ya kutengeneza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi ni moja tu, Yesu alikufa msalabani. Amen. Wakolosai 1.